Niambie sasa dada.
Asante kwa kukuya kwa sababu nilikuwa sasa utakuja. Ya ilikuwa rahisi. So yeah, ni kitu kama nikwambie. Kwanza hongera tulimaliza masomo sisi bote. Sasa kinachonifanya nikutie hapa ni kitu kimoja. Actually tushaga ongea, kuna vitu tushaga ongea before. Mimi na wewe vya private. So nilikuwa hapa, nilikuwa kwa yaani nilikuya nikie nikuulize kuhusu vile nikwambiaga, kuna vitu nikwambiaga ukasema tusome kwanza, after hapo tukimaliza masomo ndo tutaangalia. Labda au hata hujakumbuka tena hivi sasa inabidi nikwambie. So mimi nikwambiaga nilivutiwaga na wewe, nipendaga hali yako, napenda ukuwe boyfriend wangu, something ya hivyo. Actually nishakwambia. Ukaambia nisubiri tumalize masomo na tushamaliza masomo. So unaonaje?
Okay, I mean, nakumbuka uliwahi kuniambia jambo hilo, nafikiri ilikuwa ishakuwa kama sijui miezi mingapi iliyopita hivi. Uliniambiaga hivyo. Sasa nikakwambia nini, unajua ni tuseme nikupatiaga tu matumaini, unaona?
Yeah.
Yeah, na hivi sisi tumeshamaliza masomo, ni kweli, ami kweli una haki ya kuniuliza sasa nini sijui mimi nikoje. Lakini kitu ambacho mimi naweza nikakwambia kabisa, yani mimi utanisamea sana kwa maana cha kwanza nilikuwa sijawaambia kama mimi sitakaa hapa na nitarudi. So na nikirudi kule kwanza niliacha kule niko na mchumba nini. Kwa hiyo sitaki kuchanganya changanya mambo nini, unajua vitu kama hivyo, na unajua mimi na ule demu wangu tulitoka mbali kabisa, after nije nifanye vitu kama hivi nitakuwa kama namkosea sana nini, unaona. So kitu ambacho naweza kuambia nahisi kama vile yani tuseme labda Mungu hakupanga mimi na wewe tuje kuwa pamoja nini. Yeah, kitu kama hivyo. So kwa hiyo no, hata kuja huku mi ndo nitamfuata kule, si mi namaliza shule nini, namfuata kule.
Kwani hatakuja huko ama? Sasa kwa hiyo unipendi mimi ama?
Ah, sio eti sikupendi, sema yaani ni vitu ambavyo vimeshatokea tu, hakuna mjadala yani. Unaona?
Tatizo yako vitu vile tunaongea yako nataka bambia bambia bakaka we.
Ah, siku ile ilitokeaga tu niwaambiaga, si unajua mchongo mzima vitu kama vile kwanza ni vya kushangaza nini, we kuja kuniambia. Unaona? Kwa maana nichukulia kama vile nilikuwa tu ni wajuzi tu vitu kama hivyo. Lakini sidhani kama itatokeaga tena.
Yaani mimi kukwambia kuhusu hisia zangu kaenda bambia bambia bakaka. Unanionaje kabisa?
Ah, mimi si nakumbuka siku ile nilikwambiaga we ni mzuri kweli na labda kutatokea mtu mwingine mwenye atakuja kufurahiwa na wewe, lakini mimi hapana. Unaona, kwa maana nishakutaniwa na mtoto wa kike, so siwezi nikafanya tena kuchanganya changanya mambo nini. Au labda mimi niende kule wewe ubaki kuwa mchepuko huku nini vitu kama hivi.
Kwa nichukulia poa.
Ah, sio tena kuchukulia poa nini. Kwa nini ni kitu ambacho kiko wazi, kwani mimi nakuficha bana, zinakwambia. Unaona?
Si ndio dharau hizo.
Unajua kitu cha kwanza cha muhimu sana niseme tu mimi sipendi kukuharibia ni, lakini ukiangalia chance kama hii, wanaume mwingine angekuwa ni mtu mwingine nini angekubali tu akuchezee bure nini, unaona, afu baadaye achana kumwaga nini, lakini mimi nimekufungukia kila kitu na nimekuambia kama na mchumba kule nini, unaona. Kwa hiyo chance kama hii mimi naachia vijana wengine ambaye yani mtu mwingine ambaye atakuja kukupenda kweli kwa dhati nini, unaona, yeah.
Sasa kuanzia weye na wewe mke wako sijui girlfriend wako kama ni bibi yako mimi sielewi mubaki mniachie maisha yangu. Sasa kaka tena kusumbua kwa sababu kwanza kwa tata dharau. Watu wanaga rizika na kufuata akakwambia eti sijui kaka ila nini kaka tangia leo naishi na ubakie uwe kuanzia wewe na bibi yako tu mbakie.
Yes papa.
Yaani makole sana, yaani utume falanga na bichu ono tosherekeye. Ibota wangene kabisa.
Asante papa, nakwambia.
Yaani mama yako alifaa kuniambia tu nilisikia raha sana.
Papa, ni kitu cha kushukuru Mungu, tunajua tulifocus sana, si bote tulipata kabisa humu, si bote.
Kabisa kabisa. Yani lugha msipotezi lugha.
Papa shindi belele EBEMBE.
Totende kwanza EBEMBE. Totende EBEMBE.
Kastango.
Wapata na alama bene.
Napata na maomi mwenji na bibele.
Mwakole manga sana.
Asante manga tata.
Bibyo. Inge misao yatenda vile.
Ino noshikala ono tata noendelesha mani masomo lakini noshikala o.
Ite vile byambo chile.
Nalo ubwela kabisa mpango wane ole wishikala o noshishichwe o.
Sawa. Tabia sona vile byangeni tabia sona.
Bamamani ata mena na wibelela tata. Mama beni mama ana ale abanda ale bili.
Bose bale byangene bakaza kabisa, twashukuru Mungu sana. Na yani bafurahi manga balungwalo bipata balofurahi sana.
Okay tata. Yeah.
Sawa byangene manga sana. Nike na ubura kila eto bechono lazima tosherekee.
Lazima no witaiti oh no toma kidogo falanga ili umusherekee kidogo.
Yani makole sana, yani utume falanga na bechono tosherekee. Ibota wangene kabisa.
Nakanya tata wa nakanya manga.
Sawa sawa. Wane mwana. Ibota wangene kabisa. Wane mwana sibalo upata. Ibota wangene kabisa. Hawa ni wane mse ai. Ala ajabu kabisa.
Yani dada ikyanya simu achuba achi dada ni achi.
Sasa mtu kumele chusa. Alo kaka.
Alo dada. Ya dada na ube tukita kiongea nani ubuchungu bongo buyongea nani ani achi.
Kaka nini luo londa meshi ndinda furaha bibi.
Walondondela meshi obe. Omunjimbele cha dada. Embe msao kaka obese tata lo falanga lwa ete bino ete furaha ya.
Ndapata ni kaka. So tumetosa soda bobela ba mama oso upikile saba mama kwa bobela mama ni shama sauti yangu napata malama wange ile budo na ubela. Tulo happy tenete rabi.
Adada wapata? Adada kata ko tinda bengine watola masomo. Wapata kweli watola?
Napata dada bya maisha masomo byangeni kwanza no beko no tumele cha soda.
Ine nasema cha soda ndomine cho ono nilia olo na ema cha soda cha bulaya. Ndomina ta ate milaki ono.
So tumele cha soda bobela ba mama oso upikile saba mama kwa bobela mama ni shama sauti yangu napata malama wange ile budo na ubela. Tulo happy tenete rabi.
Ndomine ine banyoke ndelo babwela mapema betuma cha soda ne achi. Nesimondi to changeto bile yusu bano be bange walupata masomo au bile yani achi.
Bachu boss. Toma masomo yangene, yani nashukuru Mungu kabisa.
Bile sasa benu mwasilo saka wa mule au muele ao wao mwasisa kai wao muele ao wao.
Toela ala bili toya ole. Mtu so ya mango sasa kia mtu anji ndamaki maisha sasa mango bibi kwa sababu maisha masomo na mango bibi tunte bibi mtu asa kia hapo ndamaki maisha wewe mwenyewe.
Yani mwakole manga ni achi yani tosimomuoni na manga sana. Yani akanya manga sana ni ungu apate. Yani akanya ni Mungu wane mtemole na alembe nonse.
Tashukuru Mungu kabisa tomalisha topata.
Yani ine sio chimbeleche dada, sio chimbeleche niyo bole noso kweli. Yani nisile na mawasiwasi nisimuwaza sana bino nisimuito cha bino. Ele kweli boy ekwa ni achi kweli uba mulala na balumiana nyumba yemu kweli osoma kweli. Ah dada yani ni Mungu ni na furaha manga.
Ndi abe di masomo longela bidii manga.
Yo. Yani si kelele ma na mbwela ma uba na furaha ya ina beni na mbwela ni bopa tu masomo.
Abe ongwara ma kwanza bino mshimolonda kisha pata longe ona shusho kombela bashu osoba bwela nose o.
Bile yusu obe mpango obe ole bile. Tosichwe ono ao bile yusu obe mpango obe obu pande.
Ah, nyumbani shikale kwanza ono kaka kwa sababu bole o nite kwanza ngufu nte achi. Yesu ina kwanza ono kidogo. Mnajichwa o tabia sona wanjichwa o lakini ena kwanza ono mliande maisha mangene.
Kwa hiyo dada byo mutako tele tosichwe ono ina maana kwamba asimamiola obe nsimamo ule wala tenda kali ose.
Niso yana kwanza ono ndeka ka wongeni cho o kabisa mama maisha ma Afrika ndo tonanga bora ni nishikale ono na ji o ajipata tabo bo falanga no so.
Mweko dada hivi hivyo lakini weekend yo kumbu anamangilo omona ni acha.
Ino o chwa no chwa ka o.
Sawa ine ani ayazo owa bino kwa hiyo ni so chaji ane simu eno ekyanga na toli chaji ane simu no obwela.
Uso bewa chaji toshonge tuonge akalonge sasa kwa nso yo kwanza toso kwanza iyo ya twanyata.
Aya asante amanga. Apata kabisa. Nisoma ngunya tanu nkambina yana abimba bino nunge umakoloka umangu.
Ya. Kabisa betu bose abachakwatilicha kabisa. Ya. Mungu akwatilicha kabisa yani. Ya betu bose twalupata Mungu alusaidia kabisa.
Amungu wane ninkanye bile Mungu we. Mungu ole wangene kweli. Ole wangene manga. Ole wangene okanyibwe nose mwana ombe. Ah, wane mwana apato masomo, bane bana bapato masomo. Wechu bile bane bana moechwa bile Mungu wane numweta bile.
Ya hivi mama kabisa watoto twalupata na twashukuru mwana wa mwana tibi nalubula kaobe ushi bashipate matokeo mangine bana bahati shikala kwa hiyo ineno shikala ono.
Awane mwana. Amungu wane Mungu asekine mbono bo ene yarabi no eta bile Mungu wane. Amungu ni ete bile wane mwana ashikala bolaya mivu ya bolaya ndi na bo ene bwashisaka sasa. Wane mwana ishikala bolaya. Ebo pe nashukuru manga tata. Nashukuru lele manga na yani nakanya mwana ombe shikilile.
Yes. Bile dada Dar es Salaam aendelee bi na bana.
Ewe ola Dar es Salaam. Ale sawa tu yani abe.
Ya hiyo bole uchu msahau mpaka nalonda londa yonge shamona shapata usimu hiyo bole kwamba twapachile Mungu watilicha kabisa vitu bose kambi yetu yose twapachile kabisa vitushile ana yetu kambi.
Asante sana wane mwana yani mao mose motenda yani nojulishi yani lolu lusuku lolu bino nimokula embi na nitende nake. Nitende nake kabisa nijulishe we msaoni we walo upata. Ewe nakufurahi sana. Amungu we mwana omba akanyibwe kweli.
Yeah, nitole msao wangine na waso wakicha vino manga sana. Na chile chingi falango ashimbula mbona lotumecho. Ulungu mwa umutumine utukumba ni watu chimona ma.
Niki chicho franka chicho walo tumecho alakini chila franka tachalola mwani mabo ngokyo soki wachilile ibana balile nosi.
Benu mimi mongea, inishikiongea nake.
Ini nikiongea nake wane mwana lakini fike ngaso kinge ninatenda vile nga ichanganya na mchinu suku ona kama ba alembo alembo. No tako wele we no pemi wala wele wa ada bila nosi.
Saa hiyo ababula kabisa uno masomo kabisa Mungu atilicha twamaliza kabisa vyangine kabisa nani shile wa uno. Ese abechelele benu manga sana maulu.
Konde machana wa akili Hapana konde lomba ka wamona machana nosi. Okonde machana wa akili mangu ana mona mangu to watelecha.
Nakashilonda yo ito elongo. Ilongi londa babule bo. Moto wala mbo wendana eboe, bicho manyana kidogo.
Asante sana tata, osibe byangene oo.
Sawa sana ngini ni udushe ule. Maita ita usafi ule udushe ule.
Asante sana tata, nashukuru.
Sasa mama tu mchunge. Bao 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 bao. Sawa sawa sawa. Bize bino yashiwa bino baadaye. Sawa.
Amungu wane mwana wane kweli na beti amungu wane eti mitombo mitombo nose mani moya oo ni moyope misoma. Lakini Mungu nose mbwetile nosi ungo wane mwana apikiline simu lulu lusuku. Niwe mwana wane apata umasomo.
Alo?
Hello.
Nikupigia simu ilikuwa naita nini muda wote huo? Ulikuwa wapi?
Hapana, si mimi nilikuwa mnyumba, mimi nilikuwa napika.
Yaani simu unaiacha hapo muda wote naita, napiga isho kama dakika 2 zinapita simu iko naita nini. Alafu unashindwa kupokea.
Sorry bwana, sorry baby.
Okay. Haina shida. Ya sasa hivi ilikuwa jana ile tulikuwa nani ku graduation huko nini, si tunajua tulimaliza kabisa na Mungu alisaidia nilipata.
Hongera sana, hongera sana baby.
Mimi na wenzangu wote tulipata kabisa na tulikuwa wote hapa nyumbani, furaha ya ajabu sana.
Wow, asante, asante sana baby wangu.
Yeah, sasa ni hivi. Kwa maana mimi nishamaliza shule na mpango wangu wa kurudi bado uko pale pale nini.
Karibu sana baby, karibu sana wangu. Tafurahi sana nikikuona.
Si mimi unajua nilikuwa nakwambia siku zote vumilia tu, wewe vumilia. Ondoa shaka, mimi ni wako, si unajua? Kwa hiyo cha kufanya hapo ni uvumilie tu. Usije ukanaso na watu wengine hapo. Kaja kwa mengine. Kweli, nakwambia ukweli, no, na usiambiambie watu huko. Ni kambi hiyo.
Siwezi ambia watu baby kama utakuja, siwezi ambia watu.
Yeah, no, kweli usiwaambie kabisa. Hata wazee kwanza usiwaambie kwa sasa hivi, kwa maana ikifika tu mwezi wa 8 mwanzo mwanzo huko ndo takupigia tena unawapa taarifa.
Okay baby, we uje tu, sisi tunakaribisha uje. Na sitaambia watu, ni siri yetu si wawili.
Yeah. Yeah, huko kupata kazi huko yani kabisa kwa jinsi mimi naona nitapata kazi kwa maana nani yangu yenye mimi nilisomea huku itaniruhusu mimi kupata kazi nzuri hapo kabisa.
Ndo vizuri sana upate kazi, kwa maana ukipata kazi ndo furaha yangu mimi.
Tena malipo naona yatakuwa ni makubwa sana. Tunajua natoka Marekani?
Wow, hongera sana baby.
Yeah.
Utawaletea wazazi wangu nini?
Sasa unafikiri naweza nikatoka huku mikono nani tupu nini bila hata kuletea wazee kitu cha kuwafurahisha hapo?
Lazima kabisa waletee wazazi kwa maana watafurahia kweli. Wakisikia hivi watafurahi sana wazazi wangu.
Oh, kiacha nipigie wazee wangu kwanza na wenyewe kule wajue taarifa.
Kwa hiyo ulikuwa hujawapigia?
Walikuwa hawajua, sina kupigia wewe wa kwanza.
Asante, asante baby, wapigie, asante.
Oh, basi baadaye.
Okay, bye.
Halo dada.
Alo. Bolebile oh kaka.
Betu tole sawa sikila wenu muendelea vini.
Ah, betu tole sawa. Tole sawa. Cha, lakini mondo no bole mwetu.
Oli siri.
Ole msao oh no, msao ngene nos. Ona furahi oh lakini.
Ine bwela ine tobe na wasi bwela ine. Nendi kaka obe. Ine kaka obe dada. Isiye monjonja aya nu nichukimu ima onolo ola.
Nchimonda ni obole bino. Oh no, nishile na nchumba.
Si adada ndi ibya ngene. Eo kyo mchumbale wa ule.
Alo oh betu boso tata. Yeah, tata oh betu boss. Ah, nonge letela ke chemi bino.
Dada ule chemi?
Ya dada na una achemi vile. Ko simulekela utole masomo nawe echemi. Aya ni achi mbona ulenti waibisha familia une achemi vile nose ni achi. Katangu anda maisha bibi watu na masomo ne kaka obe ono nisimo tena niswa njili ya franga nungine njibimba nonsenge nisimo lya makoloka bane achi.
Batu sasa kila o no sala o.
Hata kama mwachwa ono dada, hata kama yonose mwasakila ono titena nibose echemi ane achi.
Apolo jali na kile tumishe watu. Response tumishe to mo sasa tana zingwe ni mama. Ndio mwongela ba mama.
Bamani mongea nabo, bamani mongea nabo kila lusuku ni mubani mongea nabo.
Na balonda ile ono shaba mono online. Mangu abo simu yako ne ashiki. Ah. Okay. Ona ngena ba babwele biyo.
No babwela nobwela ebo taule shida. Eske ule muwakika uchumulomia na unda kabisa dada au unda uchumulomia kabisa.
Apolo jali na kile tumishe watu. Response tumishe to mo sasa tana zingwe ni mama. Ewe nongea na ke hivi vitu vile vitu vyoge betu babele sasa. Babu ni washile benu no se babele no se benu.
Sawa sawa dada, kwa hiyo bibi ine nobwela familia lakini obekota ukurupuka obe mwenyewe wikele soki batu aleki. Ona mbwela ni bole enda hawa taule bulaya la ana chaba ze chiki ubunda nosi. Sawa sawa wito asiongea inge kiangalo mbakalwa nongeni emu onge aya no tango chukani shina ya chongea kan kotono rula. Sawa.
Kama tampigie Dani. Sasa nimpigie. Ah, halo. Uko wapi? Ah, ukia kwanza huku kupari ndio kwa mimi nikia kusoma ku. Ukia haraka kuna kitu hapa nikwambie. Ya, ukuye kabisa. Kwa sababu nishachoka kaa huku na. Ya, kuye kuna vitu na vitu ongee mimi nawe kwanza. Okay. Nakusubiri. Sawa.
Shanahangaisha.
Nikuangaisha tu ni kama niko.
Kuzo niambia ni hapa nakana zunguka zunguka mle kote.
Kupiga simu sijui kama nahangaika hata kokote.
Ndio wengine ukipiga mtu simu unatoa maelezo vizuri, maelezo ya kwa yananyooka. Hapana kwa tunahangaishana.
Mimi nakuwa nimepajua kwa sawa. Mimi napajua sawa.
Nakuwa nakaa sasa ile mtu mgeni huko.
Kwa mgeni kwa oshoshe kwa sawa. Sio kwa mgeni.
Sichazoea, nishazoea mazingira.
Mazingira gani?
Mazingira yote nishazoea.
Ah, mgeni kwa kukusumbua. Sasa, hiyo kuna kitu nataka nikwambie.
Na huko nyuma umeniita wewe. Sitaki kuna habari.
Kuko serious.
Ndio kwa masomo ni. Sasa masomo sasa unakaa unajisumbua sumbuaje?
Acha kwani ongea habari vya mbabe sawa.
Ah.
Kwa sababu tunatoka kuongea na kakaangu. Kaka kule. Wa Afrika kuhusu mimi na wewe.
Kwa sababu mie na wewe.
Yeah.
Kambini, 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 kambini. Oh, oh, twajivunia kuchaguliwa kwenda kusoma huku nchi za mbali. Tupendane kambini, tushikamane sote, tumetoka pamoja sote. Tushikamane kambini, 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 kambini. Na tena kushirikishana ndo ufunguo wetu, tusiachane, hey. Tushirikiane kwa vile vidogo vidogo, Upendo ndiyo nguzo letu, Kambini. Amani ndiyo fungo letu.